Mfanyabiashara Niffer amekutana na baadhi ya comments ambazo zimepinga andiko lake aliloliandika kwamba anaogopa wanaume kama anavyoiogopa kansa au ukimwi. Akasema the way ninavyoogopa wanaume ni kama ambavyo naogopa kansa au ukimwi. I'm so afraid of men, mpaka naogopa utakuwa ugonjwa. Hata nikifanyiwa jambo zuri na mkaka nawaza nataka nini in return. Hawatoi vitu bila mahesabu wao. This ride zinatisha, japo ukisoma kikawaida utaona it is normal. Nimezitoa kwa Anti Kausa. Mimi nimejikuta tu siku hizi wanaume NAWAOGOPA kama ukoma. Mimi kwangu mwanaume ni kitu cha kutisha, ni kidude cha kuishi nacho kwa tahadhari, tena tahadhari kubwa. A man can mess up your life left, right, back and forth. Hawana huruma hao, especially wakishapata wanachotaka ambacho wao kinawafurahisha nafsi zao. They are always selfish about themselves, yani wao wakipata kinachowapa wao furaha, wewe wala hawakuwazi, ila sisi wanawake we always stop ourselves from being happy and free, tukiwaza wao watajisikiaje. My dear, from now on think like a man, yani be selfish about yourself, don't sell yourself short at all. Hata awe na tabia nzuri vipi, mwanaume namuogopa, yani nawaona kama kitu gani sijui. I'm so afraid of men walai, yani tu nafia nao balaa, NAWAOGOPA jamani, NAWAOGOPA ni hawa viumbe dangerous. Fear men nyie yo, sijui hata awe ananipa milioni 200 kila siku, lazima nisome kila siku Ayatul Kursi saba kujikinga na madhara ya wanaume wake. Men are dangerous kabisa. Ah, we alimaliza hivyo Niffer. Sasa kwenye comments kulikutana na watu ambao walipinga andiko lake. Alisema ila wanawake tunajazwa sana negativity. Mtu akishakuwa na influence kwa jamii anaona anachojisikia. Kama baba yako hakuwa mwema, boyfriend au mume wako hakuwa mwema, ni wao, sio wote. Yes, men did the that. Yes, waliniumiza. Yes, I am single mom but damn. Na wapendo wanaume, Mungu awatunze. We learn from mistakes, ila good men still exist. Jiweke kwenye frequency ya kuwapata. Ukizidi kuwaona ni hivyo, utapata evil ones, hutotaka kuamini. Mwingine akasema ifike mahali nyie watu wenye influence kwa jamii muangalie na vitu vya kuwashauri watu katika hao hao wanaume mnaosema tuwaogope. Kuna watu wamepata wanaume sahihi na wanaenjoy maisha yao. Kikubwa ni kumwomba Mungu akupe mtu sahihi. Basi ukiweka mindset ya wanaume wote ni waongo, hao hao ndio utakaokutana nao. Weka mindset ya wanaume wazuri wapo, uone kama hutopata mwanaume wako mzuri. Kikubwa muombe Mungu akukutanishe na mwanaume sahihi, basi na uache kuchagua chagua. Mungu hakupi unachotaka, anakupa unachostahili. Period. Kuna mwingine akasema hivi, yule kaka alokutwa kazikwa na mke wake kwenye nyumba yake, yule mwanamke aliomuua na kumzika kashapatikana. Huyu jamaa alitaka kumuonyesha Niffer kwamba even the woman ni watu wa kuogopa. Mwingine akaandika, sister, kila mtu hapa duniani kapangiwa mitihani yake. Unachokipitia wewe kwa mtoto wako sio alichokipitia mwingine baada ya kujifungua. Kuna wengine baada ya kujifungua ndio baraka zikamiminika na kuanza kuona mwanga wa maisha yao. So kila mtu ana kipengele chake alichopewa. Not big. Mungu mwanasayansi. Anaitwa Karat Furniture akasema, Niffer, huo ushauri hata sisi wanaume tumefurahia kwa kweli, maana kuna wanawake hawasikii jamani, hatutaki watoto surprise. Tukubaliane sote kama kweli tupo tayari kwa ajili ya mtoto kwa muda huu, sio kujikurupukia tu. Kubaliana na mwenzako before, kama yeye yupo tayari kama wewe au la. Ukiona uwezi, mtafute mwingine mtakaeendana mtazamo na hisia kwa wakati huo. Just simple. Jamani wa kiume yeye aliona amefurahishwa na ujumbe wa Niffer. Mwingine akasema the reason Mungu alisema watiini si waaminini, sio wapendeni. Mwanaume akikwambia jambo lichukulie serious, akikuonesha apendi familia usijipe moyo, atabadilika. Men change for themselves. Akikuonesha hakupendi ti kwamba hupendi, move. Ukweli ni kwamba duniani aliwekwa mwanaume kwanza kabla ya mwanamke. It's man word. It's man world. Na ubaya ni kwamba mnaweza kufanya makosa pamoja na gharama ukalipa peke yako. Kuwa mama sio mchezo, ni ngumu kuwa selfish kwa sababu wanawake by nature hatujaumbwa hivyo, but as a single mama unaweza kuwa bora tena, unaweza kusamehe, unaweza kupenda tena, na Mungu anaweza kukupa mtu akakupenda wewe na mtoto wako, kama utashikilia maumivu, kama utakubali kusamehe na kumtegemea Mungu. Usikubali maumivu ya kushikilie. It will hurt, yes, but if you choose to heal you will become unstoppable. Huyu jamaa, huyu mwanamke aliongea hivyo.